Nitakuwa mtu wa ajabu sana kuitaja timu hii hapa wakati watu wengine hawaifikirii. Wydad nishampasua pasua, lakini Raja Casablanca namuona mgumu sana, sijui kwa nini ananisumbua yule mtoto Raja Casablanca.
Tukirejea kwenye mashindano ya timu za Afrika, ni timu gani Afrika ambayo unahisi sasa wewe inakusumbua? Mamelodi, CR Belouizdad, Wydad Casablanca na timu za Afrika. Unafikiri ni timu gani ambayo kwako bado yani unahisi kabisa kwamba sawa nimesajili, lakini nikikutana nayo yule inabidi kuna vitu niongeze, kuna aina ya wachezaji ambao inabidi wacheze full time?
Nitakuwa mtu wa ajabu sana kuitaja timu hii hapa wakati watu wengine hawaifikirii. Wydad nishampasua pasua, lakini Raja Casablanca namuona mgumu sana, sijui kwa nini ananisumbua yule mtoto Raja Casablanca. Sasa yule sasa ndo namtafutia mwarobaini wake Raja Casablanca.
Mamelodi.
Mamelodi watu wa level yetu tu. Level yetu.
Ni wabaya, lakini Yanga wana historia nao.
Yanga wana historia nao hao. Hao wana historia nao.
Lakini sio nyinyi.
Sio sisi. Sisi kwetu wale wa kawaida tu. Ingawaje tumemchukua yule Maema. Tumemchukua kweli ni mchezaji mzuri. Ila sio kwamba labda amekuja timu ndogo. Ajipange. Usije ukashangaa kwamba tumemchukua Maema kutoka Mamelodi lakini anaanzia nje kwa sababu hata Simba ni vile timu kubwa kimataifa. Yes.
Tukitaka tukiwa tunamalizia mzee wangu, ni tunamzungumzia mchezaji mmoja ambaye amekuwa akiimbwa sana lakini kwa sasa kama amepoa hivi kutokana na aina ya wachezaji wengine ambao wapya wamekuja. Namzungumzia Kibu Dennis Prosper. Ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye form sana siku za nyuma hapa kidogo, lakini kwa sasa wachezaji ambao wamekuja inaonekana kama kazima hivi, yupo kimya na hatuoni chochote. Unahisi nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwake kwenye aina ya uchezaji wake na wachezaji hawa ambao wengine wamesajiliwa, benchi la ufundi, kocha, uongozi na nyinyi mashabiki?
Unamzungumzia Kibu Dennis na unasema hujaona chochote, ni kwamba yule kwa sasa hivi sio mchezaji wa kumzungumzia kwenye mtandao. Kwa sababu kama kwenye mitandao ashaimbwa sana na brand yake ishakuwa. Kwa hiyo sasa hivi yule pale ni mtekelezaji tu. Yani hatuna shida ya kumpamba pamba sana kama wengine. Yule pale ni mchezaji wetu mkubwa, tunamtegemea pale Simba. Na ndio maana huwa anatoka toka na kwenda kufanya trial zake huko. Anakwenda huko anaangalia kwamba akacheze timu gani. Kila akiangalia ile timu ambayo aloiplani kucheza, akiangalia uwezo wake kama wa Simba, sawa, sometimes unakuwa mazingira naye ndio anafanya mpaka mtu arudi huku, kwa sababu anaweza kwenda atamani kwenda kucheza kule nje, lakini akiangalia mazingira hapa amemiss ya huwa hapa, akiangalia hapa amemiss Mpanzu, amemiss, anaona bora tu nirudi tu nipige soka langu pale Tanzania. Basi siku nyingine nikipata nafasi ya kwenda kucheza timu za nje atakwenda hivyo tu. Yani kuhusu Kibu Dennis wala usimjaji sana tu kwa nini unazungumzia. Yule yupo mchezaji wetu wa Simba ni mkubwa. Sasa mkubwa unamzungumzia nini? Utamzungumzia labda mdogo mdogo huyu, imradi naye umkuze. Kwa wachezaji wa hapa lakini Kina Chasambi wazungumzie wale wapambe pambe na nini, kwa sababu wale ni wadogo, ili mradi wanao nao wapate brand.
kina Chasambi.
Sasa tutamzungumzia tena mkandaji tena kuna nini tena yule mkandaji.
Tukimzungumzia Selemani Mwalimu, ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza nje ya nchi ya Tanzania na akarudi na akajiunga na Simba. Swali langu ni kwamba je, mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba kwenda kucheza nje na kutoka nje kuja ndani, ruti ipi inakuwa kwake ina mafanikio kwake na kwa klabu? Je, swali nauliza kwa Selemani Mwalimu, kwake ni mafanikio kutoka nje kuja Simba, na je, mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba kwenda kucheza nje ya nchi ni mafanikio kwa klabu ama kwa mchezaji?
Kuhusu Selemani Mwalimu kutoka kule kwenye timu aliko na kuja kucheza Simba, kwanza sio kwamba labda ameshuka brand, hapana. Isipokuwa ameamua tu kuja kutuonyesha alichokuwa nacho kwanza kutoka kule anakochezea. Kule wenyewe wameamua kumleta Simba kwa mkopo, sio kwamba amemwacha, ni kwa mkopo. Kwa jinsi nilivyofuatilia mimi kwenye mitandao, nimesoma, nimeona kabisa kwamba yule pale amekuja kwa mkopo, sio kama ameachwa. Na kuja kwa mkopo inatokana na kule kwenye timu ulikotokea, inawezekana kuna mchezaji kidogo amekuzidi labda namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwenyewe amechagua, ameulizwa bana, Unataka kwenda kucheza timu gani pindi tunakupeleka kwa mkopo? Mimi nataka niende Tanzania kwanza nyumbani nikasalimie. Timu gani unataka kucheza? Mimi timu nataka kucheza ni ile ambayo inacheza kimataifa kila mara, ile inafika fika hatua kubwa kubwa. Ipi? Simba Sports Club. Haina shida, ngoja tuongee nao basi kule. Kwa hiyo wameongea na Simba Sports kwamba bana tunataka tumlete kwa mkopo na sisi yule mwanetu hapa Tanzania, hata kama asingekuwa Mtanzania, sisi kwa kiwango chake alichokionyesha kule tulivyoona, kucheza Simba ile ile tu.
Unahisi ni hatua nzuri kwa mchezaji kutoka Tanzania kwenda kucheza nje, kwake anakuwa amekuwa kisoka, ama kutoka nje kuja huku kwake anakuwa amekuwa kisoka? Yaani ipi inakuwa ni hatua ambayo inamkuza mchezaji kumfanya ajulikane na kukua kwake kisoka yeye kama yeye, ukiachana na klabu?
Akumbuka kuna wachezaji wanaanza hapa kucheza Tanzania alafu wanatoka wanakwenda kucheza nje. Wengi tunakariri kwamba mchezaji labda atoke Simba au Yanga, basi akienda kucheza nchi za nje labda ndo tunasema amekuwa kisoka. Alafu mchezaji akitoka kule awe Mtanzania labda atoke kule nje aje kucheza Tanzania, eti unatafsiri kwamba yule amefanyaje, ameshuka kisoka. Ni kitu ambacho si cha kweli, kwa sababu kwanza hata hao wachezaji wenyewe wengi tu wanatoka hapa kwenda kucheza nje, alafu mara tunashtukia tu kaja kucheza Simba au Yanga. Mara nyingi hawakutokea kwenye timu za Simba au Yanga. Kwanza Simba na Yanga yani hawana akademi. Wenye akademi timu tunazijua kama Mtibwa pale unakuta mchezaji kapitia kule akademi Mtibwa, akapitia Azam. Lakini sasa pale Simba ni mchezaji tu kakua, anacheza cheza pale, akiona kuna nafasi anakwenda kucheza huko nje. Kwa hiyo hata kama mchezaji akitoka kule nje kuja kuchezea Simba au Yanga, wala hajachoka kivyo kama wanavyofikiria hao wenzetu wanavyofikiria. Ila kwa sisi kumpokea yule Selemani Mwalimu, sisi tumempokea na hajachoka. Ila kama kuna timu itajitokeza nasema kwamba sisi hatumchukui mchezaji Mtanzania anayecheza nchi za nje aje acheze kwenye timu yetu, basi hao tu kwa mawazo yao kama wanaamini hivyo kwamba atakuwa amechoka, basi. Ila sisi hatupo hivyo. Sisi tunampokea mchezaji wa Tanzania ambaye anacheza huko nje, ila hatumpokei tu, tunaangalia kiwango chake. Kiwango chake kitu tumelizika nacho, anacheza Simba Sports. Ila kama kuna timu ambayo hao hawapendi kuwapokea wachezaji wa Tanzania ambao wanachezea nje kuja kuchezea hapa kwenye timu zao, basi ni hao tu na chuki zao. Sisi hatuna chuki na wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza huko nje.
Unamuona wapi kocha Fadlu Davids wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya matokeo ya msimu uliopita kutokuwa sio mazuri ndani ya kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba Squad? Sasa swali langu ni kwamba je, unahisi anaweza akamaliza huu msimu akiwa bado yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Na je, msimu unaokuja anaweza akawepo kama matokeo yanaweza asiwe mazuri kwa upande wake?
Mimi nafikiri hakuna mtu anayependa kupoteza ugali wake. Fadlu kwa sasa naweza kuwatahadharisha wachezaji mliosajiliwa au wachezaji waliosajiliwa wacheze kwa kujitolea, wacheze kikweli kweli kama wapo kwenye timu kubwa na yenye kocha mkubwa. Sasa hivi Fadlu hana tena msamaha na mchezaji. Mchezaji ukizembea kwenye uchezaji wako na mfumo wake ambao anautaka wewe, kuwekwa benchi ni jambo la kawaida.
Ni kama unamkwamisha sasa.
Ya, kama unamkwamisha ili mradi umshushie CV yake. Kwa hiyo Fadlu, kwa wale wachezaji ambao waliwa plan kwenye timu ya Simba na mfumo atakao kuja nao yeye mwenyewe, sababu wachezaji washaenea, anawataka yeye. Kipindi kile sema ana wachezaji wachache, sasa wale anawataka yeye wameenea. Kwa hiyo ule mfumo atakapowaelekeza wachezaji wakiufuata vizuri, basi Fadlu hapo namuona mbali sana kwa kweli, na kuna timu nyingi tu kubwa zitamtamani yeye.
Swali la mwisho tukimalizia, hili swali kidogo limekaa kitechnical kidogo. Ukiachana na golikipa, unajua magolikipa ni wachezaji ambao katika timu wanacheza full time dakika 90, mara chache sana kipa kubadilishwa. Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji yupi, hatuongei kwa ubaya, lakini tunajaribu kuangalia kiwango chake ambayo unahisi anafiti kweli kucheza dakika 90 zote za mchezo bila kubadilishwa. Aidha anaweza kawa ni mabeki, viungo, mawinga au maforward. Ni mchezaji yupi ndani ya kikosi cha Simba kwa hao ambao wamesajiliwa na waliokuwepo ambao unahisi kabisa huu mchezaji ana power ya kucheza dakika 90 zote na akamaliza vizuri bila shida na akamletea matokeo kocha yale ambayo anahitaji?
Sasa kwa jibu la moja kwa moja, kwa sababu mpira ni mchezo wa watu wengi, kwa sababu ili upate timu lazima kuwe na wachezaji 11 mle uwanjani. Umeona? Sasa na mchezaji yeye sio nguzo ya chuma, sababu anaweza labda akacheza akachoka, kweli alitaka labda acheze dakika 90, lakini kwa siku ile pale kazi mbaya kwa siku ile kwake, hali ya hewa haijakaa sawa, basi kocha anaweza kumbadilisha, lakini siwezi nikamtaja mmoja mmoja kwamba labda huwa acheze dakika 90 zote, au Kibu Denis acheze dakika 90 zote. Hapana, hakuna mchezo wa namna hiyo, hakuna mchezo wa namna hiyo kwa kweli. Kwa hiyo tuangalie tu kwamba ni wachezaji gani watakaopangwa pale na wamefiti vipi kwenye mchezo husika. Basi siku hiyo labda kama performance yake imekuwa nzuri, basi yeye atamaliza dakika 90, na kama labda siku hiyo labda kidogo ameteleza, atapumzishwa, atasaidiwa na mchezaji mwingine.
Yani ninachokimaanisha mimi, kuna yule mchezaji ambaye yani hata kama sabu ikifanyika mashabiki waga wanaumia sana, kwa sababu unaweza kafanyika sabu akatolewa forward akaingizwa kiungo, akatolewa beki akaingizwa labda kiungo. Yani kuna zile sabu ambazo zinafanyika unahisi kabisa kwamba huyu mchezaji kocha alitakiwa amwache amalize, anaweza akadeliver kile kitu ambacho katika formation ambayo kocha amepanga, anaweza kabisa ikafiksi na ikaleta matokeo makubwa ambayo kocha mwenyewe alikuwa anahitaji.
Ndugu mwandishi, ni hivi, unajua makocha wengi sana tukiwa nje ya mchezo, hata kama kocha yule pale awe anabadilisha asiwe anabadilisha, lakini lazima utasikia tu mshabiki, toa fulani huyo, toa fulani yule amechoka, toa. Kwa hiyo utasikiliza makocha wangapi sasa? Yeye ndio mwenye mpango kazi pale, anajua kabisa timu yake inachezaje, mchezaji fulani performance yake ipoje. Yaani yeye ndio mtaalamu wa kujua kwamba akimbadilisha pale, akimweka mtu fulani kutokana na jinsi ya maelekezo kule kwenye mazoezi yao, anaweza akafanyaje akafiti sehemu ile. Lakini tukitaka tutoetoe tu kwa vile makocha wengi, basi tutatoa hata timu nzima yani. Kwa hiyo hayo mambo mengine tuwaachie makocha jamani, tusiwe tunaingilia majukumu ya makocha, tutaharibu timu.
Tuachie majukumu yao wataalamu.
Ya, tuachie majukumu yao wataalamu. Na kama sisi tunapenda ukocha, basi twende tukasome ukocha. Mimi mwenyewe nina mpango wa kwenda kusoma ukocha.
Uwe kocha uwe refa?
Kocha.
Kama Arajiga.
Mimi nataka niwe kocha.
Unataka uwe kocha?
Yeah.
Kama nani?
Mimi nataka niwe kocha kama mimi hapa Malota.
Yani lazima uwe na role model wako. Yani mtu yote lazima awe na role model.
Role model. Sasa mimi naweza kusema kwamba naweza nikamtafuta kocha hapa. Ferguson. Sasa Ferguson uwezo huo tena unasema wewe umri wapo tena unataka uende ukasome ufike
Utafika tu, ni kila kitu nia.
kama Ferguson. Hivyo nataka niwe nisome ukocha ili nijue kwamba hapa nchini kwangu nitasaidia vipi vijana wa hapa.
Kuna kitu unaweza kukideliver kwa vijana.
Yeah. Yes, of course. Kuna kitu naweza nikakideliver.
Basi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana, tupo pamoja.
Poa poa.
Karibu sana.